Nilizaliwa kijijini kwenye familia maskini sana. Baba alikuwa mlevi na mama aliuza mboga mboga sokoni ili tupate angalau chakula. Nilikuwa mtoto wa tatu kati ya watoto watano, lakini nilihisi kama mimi ndiyo mzigo mkubwa sana katika familia. Siku nilijiuliza swali, kwa nini maisha yangu yako hivi? Siku moja niliahidi nafsi yangu, lazima maisha yangu yabadilike. Mama yangu alifariki ghafla kutokana na shinikizo la damu. Siku hiyo dunia ilinisimama, na baba hakuonekana kujali kabisa. Alianza kunywa pombe zaidi. Nilihisi upweke usioelezeka. Nilijifunza kitu kimoja tu: hakuna anayekupigania zaidi ya wewe mwenyewe. Nilianza kuuza karanga. Niliuza karanga hizo kwenye mashule ili nijisaidie. Nilikuwa napambana sana ili kuona kwamba hali yangu ile inabadilika. Nilipenda kusoma sana, lakini vitabu na sare zilikuwa changamoto sana, kwani sikuwa na sare za shule. Nilivaa sare iliyotoboka, lakini nilikuwa wa kwanza kabisa darasani. Nilikuwa ninafanya vizuri sana. Wengine walinicheka sana juu ya kuvaa sare hizo zilizotoboka. Ila mwalimu mkuu alinipenda kwa bidii yangu. Aliniahidi kunilipia mitihani ya mwisho. Hapo nilianza kuamini bado kuna watu wema duniani. Baada ya kumaliza shule ya msingi, niliamua kuja mjini kuanza maisha yangu. Nililala kwa rafiki yangu aliyekuwa fundi simu. Nilijifunza kazi kwa haraka sana ili nipate kujua. Nilikuwa na ndoto kubwa, siku moja nifungue duka langu katika maisha yangu. Lakini mjini si rahisi kama ambavyo wewe unategemea. Nilijifunza kuwa kila mtu anatafuta kupona, hata kwa kutumia nguvu. Rafiki yangu alinisaidia sana mwanzoni, akawa ananifanyia kila kitu, lakini baadaye alinigeuka. Nilipomwomba twende nusu kwa nusu kwa faida ya biashara yetu, aliniambia hii ni biashara yangu, toka hapa, nenda zako huko. Nilihisi kama nimepigwa kisu. Nilijikuta tena nikiishi mitaani, lakini moyo wangu haukukata tamaa hata kidogo. Siku moja nilipokuwa nalala karibu na stendi, mwanamke mmoja aliniona na kuniuliza, "Kijana, kwa nini huko hapa?" Nilimweleza yote yalonisibu. Alinipeleka nyumbani kwake akanipa kazi ya bustani. Nilifanya kwa bidii mpaka akaniamini kabisa. Alinifadhili kurudi shule ya sekondari na kuendelea na masomo. Nilianza upya kabisa, maana ile hali ya mjini ilinishinda. Miaka miwili baadaye nilimaliza sekondari na nilianza kuuza vifaa vya simu mitaani. Nilijua kila wateja wanataka nini, kwani ilikuwa ni kipaji ambacho Mungu alinijalia kutokana na njaa niliyokuwa nayo. Hatimaye niliweza kufungua kibanda changu cha simu. Nilihisi kama ndoto yangu inaanza kutimia. Nilimpigia simu baba kumwambia, lakini hakujali chochote. Nilijua sasa nafanya kwa ajili yangu mwenyewe bila kumshirikisha mtu yoyote. Nilipokutana na Asha, nilidhani nimepata faraja. Tulipendana, lakini baadaye nikagundua ananidanganya na ni mtu tajiri sana. Kwani siku hiyo tunakutana na Asha, hata mimi sikutegemea kabisa kwamba huyu ni binti ambaye ni maskini kama mimi. Tulipendana kwa kweli, lakini baadaye nikagundua huyu Asha ni binti anayeninongopea kwamba maisha yake ni magumu, lakini huyu ana maisha mazuri. Niliumia sana. Nililia usiku mzima. Nilijifunza kitu kingine katika maisha yangu. Si kila anayesema anakupenda anakutakia mema. Biashara yangu iliharibiwa na moto, kwani moto uliowaka sana uliosababishwa na mvua kubwa. Nilipoteza kila kitu. Nilikaa wiki 2 bila kula vizuri, lakini siku moja niliamka nikaamua. Nikasema siwezi kuishia hapa na siwezi kukata tamaa. Nilianza tena kwa kuuza vocha barabarani. Kidogo kidogo nikaokota na mambo yakaenda, na tena matumaini yakanirudia. Leo ninapoandika simulizi yangu hii, nina duka langu kamili kabisa la simu, nina duka kubwa kabisa na naajiri vijana 4. Nimeajiri na vijana hao wananifanyia kazi. Nilijifunza kuwa maisha ni vita na ushindi kwa yule asiyeacha kupigana. Ninapopita pale nilipokuwa nalala zamani, huwa nasema moyoni mwangu kabisa kabisa, nasema asante Mungu, nimevuka majaribu haya. Ndugu mpenzi msikilizaji, maisha yangu yalikuwa ni magumu sana, na hii ni safari ya maisha yangu. Yaani ilikuwa ina mitihani mingi mingi kweli kweli, kiasi kwamba huwezi kuamini kama mimi ndiye niloishi maisha yale magumu, na sasa maisha yangu yamenibadilika. Baada ya mafanikio yangu ya kwanza kabisa, nilihisi dunia imeanza kunicheka. Nilikuwa na duka langu, vijana wanafanya kazi chini yangu na watu wananiheshimu sana. Lakini ndani ya moyo wangu bado kulikuwa na pengo kubwa sana. Nilihitaji mtu wa kushirikiana naye furaha na huzuni. Nilihitaji familia, yani maana nilihitaji nipate mke. Siku moja alinijia mteja mpya aitwaye Rehema. Alikuwa na tabasamu zuri sana, tulivu, lililojaza amani katika nyuso yake. Tulizungumza sana na Rehema hadi nikajikuta nataka kumuona tena. Baada ya wiki chache tukawa marafiki wa karibu sana na Rehema. Nilimwambia hadithi ya maisha yangu ni nzito sana. Machozi yakamtiririka kwa sababu nilikwisha muhadithia kwa urefu zaidi. Alisema, wewe ni mwanamume mwenye moyo wa chuma. Hayo ndiyo mambo aliyoniambia Rehema. Uhusiano wetu ulianza kukua. Tulipanga ndoto pamoja, kufungua biashara nyingine na kujenga nyumba. Kwa mara ya kwanza nilihisi kama maisha yangu yana mwelekeo wa kudumu kabisa. Nilimchumbia Rehema kwa pete ya dhahabu ndogo, lakini yenye maana kubwa. Siku moja niliporudi kazini, nilikuta vijana wangu wameiba baadhi ya bidhaa pale kazini. Walitoroka kabisa. Biashara ikayumba. Nilikuwa na hasara kubwa, lakini Rehema akanambia, usikasirike, usikasirike sana, maana kila hasara ni somo. Nilimwamini, nikaanza upya. Nilipokea simu kutoka kwa baba yangu mzazi. Nikaongea naye na kumweleza yote yaliyonisibu. Akaniambia, basi mwanangu, usiwe na wasiwasi. Baada ya siku moja kupokea simu, kumbe ilikuwa kama baba yangu ananiaga vile. Hivyo nilipokea simu kwamba baba yangu amefariki. Nilinyamaza kwa dakika 5. Nikakumbuka kila tusi, kila siku aliyenilani mimi. Lakini haikuwa ni akili yake, ilikuwa ni akili ya pombe tu. Lakini moyo wangu haukuweza kumchukia tena baba yangu. Nilikwenda kijijini, nikamsamehe kaburini. Nilihisi mzigo mkubwa umeondoka moyoni. Miaka 2 baadaye, mimi na Rehema tulifunga ndoa ndogo kabisa, ndoa ambayo ya kifamilia tu.
Sikuwa na hela nyingi, lakini nilikuwa na upendo wa kweli. Tulihamia katika nyumba ndogo tuliyojenga pamoja. Nilianza kuelewa maana ya amani, sio pesa, bali mtu wa kukuelewa. Ndugu mpenzi msikilizaji, safari ya maisha yangu ilikuwa ni nzito sana. Baada ya miezi 6 baadaye, Rehema alianza kuugua ghafla tu. Tulihangaika hospitali nyingi sana, lakini madaktari hawakuona tatizo. Nilikaa kando yake kila siku nikimshika mkono na kumwombea. Aliniambia, usiache, usiache imani, usiache kuniombea hata kama mimi nitaondoka. Maneno hayo yalinitetemesha sana na kunihuzunisha. Siku moja saa 10 alfajiri, Rehema alifariki mikononi mwangu. Nililia sana kama mtoto mdogo. Nilihisi dunia imenipola kila kitu tena. Nilikaa kimya kwa miezi 2 bila kwenda dukani. Nilihisi upweke wa ajabu, ule upweke wa kimya unaouma zaidi kuliko kitu chochote kile. Nilianza kuhudhuria ibada mara kwa mara. Nilijifunza kuwa kila kitu kina muda wake. Nilianza kusaidia vijana wa mitaani, wale waliokuwa kama wao, yaani waliokuwa maisha yao kama ya kwangu zamani. Niliwafundisha biashara, nidhamu na kutokukata tamaa katika maisha. Waliniona ni kama baba kwao, na hapo nikapata sababu mpya ya kuishi. Ndugu mpenzi msikilizaji, maisha yangu ni safari kweli kweli, na hii unayosikiliza ni safari ya maisha yangu ambayo nimeamua kushare na wewe ili tupate kujifunza zaidi na zaidi, ili nami nipate kukupa kile ambacho kilinipitia katika maisha yangu. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, siku hiyo nilipoamka nikasema leo, miaka 10 tangu nilipoanza safari hii, nimejifunza kuwa maisha ni kama bahari. Wakati mwingine yanatulia, wakati mwingine bahari inavuma, lakini usipoogelea utazama. Hivyo ndiyo bahari. Ninapowaona vijana wanaoanza chini kama mimi, nawaambia maneno haya mazuri sana. Usiogope kuanza bila kitu, ogopa kuishi bila ndoto. Hayo ndiyo mambo nilikuwa nikiwaambia. Na mimi safari yangu bado inaendelea, sijafika katika kile ambacho mimi ninakikusudia. Ndugu mpenzi msikilizaji, safari ya maisha yangu ilikuwa ni safari nzito kweli kweli, safari ambayo ilikuwa imebeba machungu, imebeba maumivu mazito na imebeba kila lililo na changamoto. Lakini hayo yote hayakunistua, niliona tu ni majaribu ya Mungu amenipa. Baada ya miaka kadhaa ya maumivu na mafanikio madogo niliyopata, maisha yangu yalibadilika. Biashara yangu ya vifaa vya simu ilikuwa, nikaingia kwenye uuzaji wa jumla. Baada ya kuuza jumla, nilianza kupata faida kubwa sana na jina langu likaanza kujulikana. Watu walianza kuniita mzee wa simu. Nilihisi fahari sana, kwani nilifurahi, lakini ndani ya moyo wangu bado nilikuwa mnyenyekevu zaidi. Nilianza kushiriki kwenye semina za vijana, nikiongea kuhusu safari yangu ya maisha. Nilialikwa kwenye redio, televisheni kuelezea jinsi nilivyotoka mitaani hadi kuwa mfanya biashara mkubwa. Nilipokea meseji nyingi za watu waliovutiwa na maisha yangu. Nilijua sasa nimekuwa mfano wa wengi sana, lakini pia nilijua majina yangu ni makubwa, hasa huvutia watu na watu wengi hupata wivu wakati mwingine kuwa kama mimi. Wafanya biashara wenzangu wakaanza kuniangalia kwa macho ya chuki sana baada ya mimi kuwa maarufu na kuitwa katika vituo vya TV. Wengine walinichafua Kwenye mitandao wakisema natumia mambo ya kishirikina. Nilijaribu kupuuza, lakini maneno hayo yaliniuma sana. Nilijua kadri wanavyopanda juu ya chuki ndivyo upepo unavyokuwa mkali zaidi. Mwaka uliofuata, diwani mmoja alinikaribia akaniambia, kijana wangu, watu wanakuheshimu sana, jiunge nasi kwenye siasa. Nilicheka sana. Mimi na siasa ni vitu viwili tofauti. Sikuwahi kufikiria katika maisha yangu, lakini nilihisi kama ni nafasi ya kusaidia zaidi jamii. Nilianza kujihusisha taratibu, nikijitolea kusaidia vijana. Mara ghafla duka langu kuu lilivunjwa usiku na watu wasiojulikana. Bidhaa nyingi zikaibiwa. Polisi hawakupata chochote kile. Nilipambana sana. Nilijua huo ulikuwa mpango wa maadui zangu. Nilihisi dunia imenigeuka tena kwa mara nyingine. Nilikaa nikijiuliza, kwa nini kila mafanikio yangu yanavamiwa na giza? Sikupata jibu, lakini niliapa tena, sitakimbia tena na nikupambana mpaka mwisho. Ndugu mpenzi msikilizaji, safari yangu ilikuwa na mambo mazito kwelikweli. Kama moyo wako ni mwepesi, nadhani unaweza ukaishia njiani. Lakini nilipambana sana sana na nilisimama, nikaanza upya tena kwa nguvu mpya. Niliwaajiri vijana waliokuwa mitaani, nikaweka kamera za usalama na nikapanua biashara hadi mikoani. Nilijifunza kuwa usalama ni msingi wa mafanikio. Ndipo gazeti moja liliandika, kutoka mitaani hadi mabilionea, kijana huyu anani-inspire na anajaribu kuinspire taifa letu. Nililia kwa furaha sana baada ya kuona gazeti lile limeniandika mimi. Hali hii ilinipa imani kubwa juu ya maisha yangu, kwani niliona sasa safari yangu ya mafanikio inaelekea pazuri. Nilikutana na msichana mmoja ajulikanaye kwa jina la Halima. Ni mwandishi wa habari aliyonihoji. Alikuwa mcheshi sana, mwenye akili na heshima kubwa. Tulianza mawasiliano mara kwa mara. Halima hakuwa kama wengine, hakuona kama mimi mtu ambaye na pesa sana, bali kwa moyo wangu tu alinipenda. Nilihisi Mungu amenipa zawadi nyingine baada ya maumivu ya Rehema kuniondoka. Halima alikuwa ni msichana mpole sana, msichana ambaye alijaribu kunishauri vitu vingi sana. Lakini ndani ya kampuni yangu kulikuwa na mtu aliyekuwa akinichezea nyuma yangu. Meneja wangu wa fedha alikuwa akijaribu kunifanyia kila hila. Alitorosha zaidi ya milioni 20. Nilihisi kama moyo wangu unapasuka vile. Nilikuwa nampa kila kitu, kumbe ananihujumu. Nilijifunza somo muhimu sana. Si kila anayekupigia makofi anakuombea mema. Ni kwamba wengine si wema. Ndugu mpenzi msikilizaji, safari yangu ilikuwa ina mambo mengi mengi kweli kweli. Licha ya yote, nilisimama tena. Vijana niliwafundisha vizuri kabisa. Walinichagua kuwa mlezi wao rasmi. Serikali ilinitambua kwa mchango wangu katika maendeleo ya vijana. Nilipewa tuzo ya mzalendo wa kijamii. Nilipanda jukwaani nikasema, nilianza na ndoto, leo nina jukumu. Ndoto bila huduma kwa wengine ni ubinafsi tu. Ndugu mpenzi msikilizaji, safari hii ilikuwa ni nzito kweli kweli, na safari ambayo ilikuwa ya ajabu kweli kweli. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo ninapoketi sebuleni mwangu nikitazama picha ya Rehema ukutani na Halima akiniandalia chakula, najikuta nikisema kimya kimya, Mungu amenifanya shuhuda wa kwamba hakuna mwanzo mdogo unaoshindwa kuzaa matokeo makubwa. Safari yangu bado inaendelea, lakini sasa si kwa ajili yangu tena, bali kwa ajili ya wengine. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ilikuwa ni safari yangu ya maisha yangu. Maisha yangu yalikuwa ni mazito kweli kweli. Basi baada ya hapo, ndugu mpenzi msikilizaji, maisha yangu yaling'ara sana sana, yaling'ara, na ndipo nikapambana na mambo yakaenda kuwa mazuri. Maisha yangu baada ya kumpata Halima yalibadilika kwa kweli, kwa sababu Halima alionyesha ushirikiano na mimi, na ndiyo binti ambaye aliniinua kwa zaidi, kwa sababu yeye alikuwa ni mwandishi wa habari na alitangaza habari zangu kwa wingi zaidi, na mpaka leo najulikana na ni tajiri mkubwa. Ndugu mpenzi msikilizaji, katika maisha hupaswi kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa si sifa ya mpambanaji, bali kukata tamaa ni sifa ya mtu ambaye amejiandaa kushindwa. Baada ya Halima kuwa mke wangu, tulifunga ndoa na tukazaa watoto wawili. Halima alinipenda sana nimhadisie simulizi yangu ya maisha, safari yangu. Nilimhadisia safari yangu ya maisha yote. Halima akachukua simulizi ile na kuweka katika gazeti na kuweka picha yangu. Watu wengi walijifunza kutokana na safari yangu hiyo, kwani safari yangu ilikuwa na funzo kubwa juu ya maisha yao. Watu wengi walivutiwa sana na historia ya maisha yangu, kwani kila mmoja alitamani naye abadilike kutokana na kile ambacho alikiona kimeandikwa katika gazeti la jamii. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama nilivyokuambia, wana kijiji walinifuata ili nipate kuwa kiongozi wao. Kabla sijawa kiongozi wao, nilijitahidi kuwasaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini wazee wa kijiji kile, wazee wa mtaa ule walinifuata na kutamani niwe diwani wao. Kwa mara ya kwanza na ya pili niliwakatalia, lakini haikutosha. Walijaribu kutuma watu wakubwa ambao mimi nawaheshimu zaidi, wakanambia kwa kweli jamii bado inakuhitaji. Kutoka hapo, ndugu mpenzi msikilizaji, nikakubaliana nao na ndipo nikachaguliwa kuwa diwani. Basi nilipokuwa diwani, kila mmoja alikuja na shida zake na nilijaribu kumtatulia. Kwa kweli nilikuwa ni kiongozi mwadilifu sana, wakati mwingine kutoa hata pesa zangu za mfukoni kusaidia watu. Nilipokuwa diwani, nilinunua ambulensi mbili katika eneo langu. Ambulensi hizo zilitumika kuwasafirisha wagonjwa kuwapeleka katika hospitali kuu, hata ikiwa usiku wa manane, kwani niliandaa vijana maalumu niliokuwa nikiwalipa na kuwaweka pamoja ili mradi tu waweze kuwasaidia jamii. Basi kila mwananchi alinipenda sana na kila mmoja alijaribu kupiga simu mara tu anapopatwa na tatizo. Lakini baadaye nikagundua kwamba ambulensi zile hazitoshi, hivyo nikaongeza kwa pesa yangu mwenyewe ya mfukoni ambulensi mbili. Watu wale walipendezewa sana na uongozi wangu, na wengine wakadiriki kusema hata kuwaambia baadhi ya vijiji vingine vinavyoongozwa na madiwani wengine wachangie kunisapoti ili nipate kuwa mbunge ili niwasaidie zaidi. Ndugu mpenzi msikilizaji, wazee wakanifuata kwa mara nyingine kuniambia kwamba wanatamani niwe mbunge wa jimbo hilo lote kwa sababu msaada wangu unaonekana ni mkubwa ukilinganisha na wengine. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, safari ya maisha yangu ilikuwa ina mambo mengi sana na ina mitihani mikubwa ambayo huwezi kuivumilia. Baada ya hapo, wengi walinishauri kuwa mbunge na mimi nikakubaliana na hilo, na ndipo nikaingia sasa kwenye kinyang'anyiro.
Wabunge wenzangu ambao tulikuwa tunagombania katika chama chetu cha Mapinduzi walipambana sana kunidondosha kwa sababu walidhani kwamba mimi nitakuwa mtu wa ajabu sana, kwa sababu vijana wote na wazee wote walinikubali, na wao wakahisi ni watu ambao wanakwenda kupoteza mvuto katika watu wao. Walitumia hila nyingi sana kutumia watu wabaya wapate kunidhuru, lakini nashukuru sana wanakijiji na wazee, dua zao na jitihada zao zilikuwa ziko miongoni mwangu, hivyo hali hiyo haikunipata. Gari langu nililokuwa nikifanyia kampeni kamwe sikuweza kuendesha, kwani nilikuwa nasukumwa tu na watu na gari na kwenda wenyewe kwa mahaba na upendo waliokuwa nao vijana. Kwani vijana niliwasaidia sana, niliwasaidia na niliwasapoti kwa kiasi kikubwa, na hivyo sasa wanatamani niwasaidie zaidi. Ndugu mpenzi msikilizaji, kinyang'anyiro hiko kikapita, tukapambana kadri ya uwezo wetu, na hapo sasa ndipo Mungu akajalia. Siku moja ya kabla ya kupiga kura, nilivamiwa nyumbani kwangu na watu wasiojulikana, ili mradi tu wapate kuniumiza. Wale watu walitumwa na wapinzani wangu, kwani walidhani sasa hawatonishinda katika kura zangu. Basi nilipofika siku hiyo, wanakijiji walivyopata taarifa, kwa kweli walipambana kwa udi na uvumba. Walilala hapo mpaka matokeo yalipotoka, na mimi nikaonekana kuwa mshindi. Hii leo ninayokuambia ndugu mpenzi msikilizaji, mimi ni mbunge, ninawatumikia wananchi wangu. Ndugu mpenzi, asante kwa kushiriki nami katika safari yangu ya maisha. Hii ndiyo safari yangu ya maisha. Nikuhusie tu, usikate tamaa, kwani maisha ni safari, na safari ya maisha inatakiwa kupambaniwa na sio kudharauliwa. Asante. Hii ni nukuu ambayo nimesoma leo kutoka Mengi Simulizi ya kijana mmoja ambaye alipambana sana juu ya maisha. Kama ndo mara yako ya kwanza, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu, asante kwa kutusikiliza. Karibu.